Adamu wa Goba anasema mwambie Kamwe Mauo Mjeje, mshairi yupo hapo. Sawa, mshairi alikuwepo hapa eh? Alikuwepo, nilimuona lakini hatukumpa nafasi. Sawa. BinZubeiry, nakubali sana Sports AM naendesha kisayansi mno. Kipindi unaweza kukitumia kama posa sehemu. Ashim Dachi wa Sinza. BinZubeiry, kipindi ni grade 1. Please muulize Ngassa vipi kuhusu dhana ya uganga kwenye dabi? Jimmy Mrisho, tujibie swali hili. Dhana ya uganga, amini dhana ya ushirikina kwenye dabi. Nani?
Mambo ya nje ya uwanja, lakini katika mambo ya camp mambo yanakuwa hamna.
Hamfanyagi mambo ya kishirikina, kupewa vitu vya kushika.
Hamna.
Vile mnavyokwenda kufukua fua kwenye goli ni nini? Na wewe ushafukuaga mechi moja ulikwenda ukafukua. Unakumbuka mechi ulikwenda kufukua?
Ile labda kama umeona labda mtu labda akaweka kitu, unaona labda kitu fulani ndio kinazuia kwa wana kutoa.
Si ndio dhana inayozungumziwa?
Goli inaingia.
Kwa kuna vitu vinazuia.
Sasa nategemea labda mtu kapewa binafsi, labda katoka nacho nyumbani kaja kuweka pale, sasa nataka mambo yote yawe safi pale.
Na wewe bwana Edo, mambo ya kishirikina kwenye Simba na Yanga?
Naamini katika mamlaka mambo ya ushirikina, labda ni imani tu ya mtu.
Sawa. Asalamu alaikum warahmatullahi kaka, huyo Ngassa ni icon yetu ndani ya Yanga. Muulize kwa nini hajasoma kozi ya ukocha ili aje kusaidia timu ambayo anaipenda kwa dhati. Mwambie huyo Alikamwe alitafute Mwalimu Gulam Mutabazi, semaji la mashabiki wa mpira Babati. Bwana, watu wanataka usomee ukocha, ushaanza kozi?
Inshallah nitaanza.
Sawa. Kaka umetisha sana, msalimie Ngassa na Edward pia, naona unavyowatia moyo wana Simba. Sawa, msalimie sana Talent Boy Teko Modise Edo Kavira Master George Kavira anakuambia anakupa hai Teko Modise. Mahmudu, mbona Simba wanawatetea sana kuhusu uchovu ndio umepelekea kutofanya vizuri kwenye mechi zao, ila hujatuambia asili ya Yanga wao imekuwaje kufanya vizuri mechi zao ikiwa na wao walikuwa wana uchovu? Afande Sakwisa wa Keko. Ali Yakuti anasema leo nakumbuka kitu ambayo Kizota alipigwa kamba mbili, na hisi ni siku ya Mzize. Ali Yakuti anasema leo nakumbuka siku ambayo Kizota alipiga kamba mbili, na hisi leo ni siku ya Mzize. Haya bwana Ali Yakuti. Adamu anasema mwambie Ngassa enjoy soka ipo daraja gani? Alafu Kaka Mamudu, tunaomba mchezo mzuri usiwe kama ule wa Azam, tuone maana ya fani sio lafu. Mimi Aliiza. Sasa Azam anacheza lafu. Haya, sawa. Tunakwenda na kwenye WhatsApp huku. Timothy Chelula Bin Zubeiry, kipindi ni kizuri sana. Ungekuwa mlali ningekupa dada, mtoto wa mlali Kongwa. Timothy Chelula TC. Lakini unaweza ukampakia tu hapo kwenye basi akaja. Hamidu Jelos Mwandebele bin Zubeiry, mtake msitake, pamoja na maajabu ya mpira, lakini leo ninakueleza Simba kazi wanayo. Yule Aziz Ki, Aucho, Maxi, ina maana we huogopi? Sawa tu, muda utaongea. Waambie watu wako wasipigane, mpira ni furaha popote ulimwenguni. Inshallah kesho story itakuwa ndogo sana tukimkanda. Mwandemele. Sawa. Basi Katimbaruku, asalamu alaikum. Alikamwe hapo anatuambia tu na yupo kibiashara zaidi ili wapenzi Simba nasi twende uwanjani. Nampongeza, anaongea vizuri. Kuna mechi alichezesha kazi akapata zawadi kwa kuchezesha vizuri sana, ile ya mechi ya shilingi 500,000. Alijisikiaje? Alishaiongelea, alijisikia vizuri. Nashukuru Maskat Mbaruku, na poleni kwa mafuriko. Alafu ameandika Jig John Uyole Mbeya, hongera sana Bin Zubeiry kwa kipindi kizuri, wape salamu sana Anko Ngassa na Christopher hapo. Ameandika Ibrahim Chuma anasema Bin Zubeiry, hiyo suti ni ya kusherekea ushindi wa goli 7, lakini Bin Zube mpira unadunda. Wewe si useme tu hiyo ndiyo miaka yake ya Yanga. Gari jipya linaharibika vipi? Anazungumzia mashabiki ambao walichelewa kuja. Bin Zubeiry, kuna mmoja Moro anadai eti tangu kazi Othman Yanga haijawahi kumfunga Simba vipi? Ni kwa sababu sijaielewa hii message yako Ibrahim Chuma leo. Sawa. Bin leo huyo jamaa hiyo jezi ataichoma moto. Nani sasa? Aya, sawa. Niko huyu Niko mshikaji wangu wa Mtwara, babake mdogo Rajab Masai anasema vipi, mbona Simba tumekuja wachache kwenye Sports AM au tunaogopa? Naona umetoa majibu kaka. Ya Simba gari lao limeharibika. Sawa. Hakika wewe ni mbunifu sana, maana umeandaa kipindi ambacho kinatusimua na kutupa amsha amsha. Sawa. Huyu anaitwa Abdul Jazinho. Alafu na huko na kwenyewe zinaingia message nyingi kweli kweli. Bin Zuberi, mimi leo najua Simba anakufa 8. Naitwa Justin Katavi. Haya maneno yenu haya na mimi baadaye nitakuja kuwarudishieni bwana. Kumbukeni hii ni Simba na Yanga bwana. Ameandika kiongozi wa chama cha mpira wa wanawake Somoe Ngitu. Anasema anawatakia mchezo mwema watani wa jadi. Football ya Tanzania inazidi kupaa kimataifa. Anasema may the best team win. Sawa Somoe, tumekusikia. Salam bin Zuberi, umesahau Ngassa ndiye Mtanzania wa kwanza kucheza dhidi ya Man United akiwa Marekani, Vancouver Whitecaps, mtetea wa Dodoma. Sawa, Ngassa na rekodi zote nzuri. Mahmud, jiandae kupigwa 3-0 leo. Agosti Minja wa Arusha, Azam haichezi leo. Sawa. Frank Kasi anasema salamu alaikum, Mungu afanye wepesi hivi na hivi. Sawa, nitarudi baadaye kuendelea na message zenu. Sawa. Edo, uliona Simba katika mechi yake iliyopita dhidi ya Singida walivyocheza?
Naam. Ile mechi sijaangalia ile.
Lakini Simba sasa hivi unavyoiona kwa mechi yote ya karibuni ulioiona, unafikiri leo kikosi cha Simba kinakwenda kupangwa vipi dhidi ya Yanga?
Naamini kwanza cha kwanza watakachoangalia, sababu naamini mpaka sasa hivi wachezaji kwanza walikuwa asilimia kubwa walikuwa na uchovu kutokana na mechi zilikuwa ziko mfatano sana yani. Kwa hiyo naamini kwa sababu washakaa kidogo, wamepata kidogo mapumziko, naamini leo kila atakayepata nafasi atafanya vizuri. Na kutegemea kwamba kwa sababu cha kwanza tutaangalia kwanza wazoefu, wakiangalia kwamba mechi iliyopita kwamba walifanya kidogo matokeo yalikuwa tofauti. Na sidhani kama watakuja wataingia mechi ya leo kwamba wataamini kwamba kilichotokea ndio kitarudia vile vile. Kwa hiyo mimi mchezo leo utakuwa mzuri na matokeo yatakuwa tofauti.
Sawa sawa. Ali, kwa upande wako Mrisho, kwa Yanga unawazungumzaje kwa mechi ya leo? Mrisho?
Yanga katika mechi ya leo sababu wali nani dabi ya kwanza walicheza na Azam ambao Yanga walipoteza. Kwa hiyo hii ni dabi ya pili ambao wanacheza leo tena na mtani wao Simba Sports Club. Ni mechi ngumu, lakini kwa Yanga kufungwa mara mbili dabi mbili mfululizo inakuwaga ni ngumu. Na leo watavokuja ni tofauti na walivyocheza mechi zile zilizopita Mwanza, kwa sababu bahati nzuri Mwanza pia nilikuwepo, niliangalia ile mechi ya ambao walicheza na Singida. Kwa hiyo watakuja tofauti na walivyocheza Mwanza. Na kikosi ambacho kitachokuja leo kitaweza kuwashtua watu wengi, kwa sababu wengi siku hiyo walipumzishwa. Lakini wengi wanaangalia kwamba wale walicheza mechi ya mwisho walishinda 5 ndio watacheza, lakini kwa jinsi nilivyoona mimi kwamba wengi watapumzishwa leo, lakini watatumika wale watu wengine ambao wana energy ya kutosha, kwa sababu Yanga wana kikosi kipana kwa sasa hivi kushinda Simba. Na Simba atakuja katika mechi kwa sababu ya kuja kuanza kuiheshimu Yanga dakika 15 za mwanzo ili wasiruhusu goli. Ndio ajenda yao kubwa ambayo atakuja nayo leo, sababu wanahisi kwamba Yanga waweza kuwafunga tena goli nyingine zaidi ya zile 5. Kwa hiyo na Yanga kwa sasa wako vizuri, hususan watu kuanzia nyuma mpaka kwenda mbele. Na Simba mpira wao ulikuwa ni wa kucheza, lakini sasa hivi sio watu wa kupiga sana pasi nyingi. Pasi haziwezi kuzidi 6 au 4 au 5 mwisho. Yanga lakini sasa wanaweza kupiga pasi mpaka 15, ambayo inawapa nafasi zaidi Yanga kuweza kushinda mechi ya leo.
Edo, in reality watu wanaiunderrate sana Simba.
Naam.
Maybe kwa sababu ilifungwa goli 5 labda mechi iliyopita. Labda. Lakini pia inaonekana kama vile Simba hapo kwenye fomu nzuri kuliko Yanga.
Na kumbuka wakati wenu nyinyi mkiwa pale Simba, timu yenu ilikuwa na vijana wadogo wengi wengi ambao hamna uzoefu. Lakini mlikuwa mkienda na Yanga mnatoa draw, wakati mwingine mnashinda. Kuna ile mechi kama ya Mtani Jembe ile Yanga, Simba ilikuwa na watoto wengi. First half walikuwa wanaongoza 3-0 wa jamaa mpaka wakaanza kukalia mpira kwa makalio, lakini second half wao ndio waliomba mpira uishe. Kwanza pigwa tu mita 200 Batezi kamba imo. Unakumbuka eh? Kuna moja ilipigwa na ule Mrundi huku kabisa huku kwenye benchi lao Simba, Yanga kwa kamba ilifunga magoli ya mbali ya kutosha tu.
Nakumbuka.
Mnapokuwa mnaingia kwenye mechi kama underdog kambini, huwa mnaandaliwaje? Labda mnajua wale mnajua kabisa kule kuna Ngassa, kule kuna Msuva, kule kuna nani sijui Kavumbangu kipindi kile, kuna Tegete, kuna Nionzima. Of course Yanga ilikuwa inaogopesha, kuna Mbuyu Twite sijui uona bwana. Kambini mlikuwa mnaandaliwaje kwa kupewa ujasiri maybe?
Yaani kwamba kuna kitu ambacho kipindi ambacho sisi ndo tumepandishwa kwenda timu kubwa. Kwa sababu kila mtu kwamba alikuwa anatamani kwamba nicheze. Kwa sababu kila mtu alikuwa na confidence kwamba mimi nikipangwa nikicheza naweza kufanya kitu kikubwa. Kwa kila mchezaji alikuwa na hamu ya kucheza yani, sio kuhofia au kuogopa. Alikuwa anatamani kila mechi naye acheze. Ndio kitu kikubwa ambacho kwa kidogo tukikaa wakiongea bwana hii mechi ya Simba na Yanga hizi mechi sijui kubwa, lakini watu wengine wakikaa pale mtu anafurahia kwamba kesho nikicheza kesho nitakuwa kitu nikakionyesha. Na unategemea kama ukiwa bado kijana mdogo ukipata nafasi kwenye timu kama hizo lazima utakuwa umejipa confidence wewe mwenyewe kwamba mimi kesho nataka nikafanye kitu fulani. Na asilimia kubwa kweli watu wengi wanafanikiwa.
Mrisho, na kuna kipindi nyinyi pia mko Yanga pale. Kuna kipindi Simba ilikuwa inaonekana na ubora kuliko nyinyi, ile Simba ya kina Miquissone toleo la kwanza, Chama toleo la kwanza ilikuwa ya moto. Nakumbuka kuna mechi moja mko na Monyeza hela pale, ile filimbi inapuliza tu mkaenda mkapiga kama rede vile kule golini kwao, mkaenda mkapanga mstari wa hivi, mkakaa kwenu mpaka mpira unaisha. So nataka uniambie kitu kimoja. Wakati mwingine unaweza kuwa timu yako si imara sana, lakini ukaenda ukapata matokeo dhidi ya timu iliyo imara. Hapo kwa hapo pia kuna kipindi Yanga hiyo ilionekana ni dhaifu, lakini iliweza kupata ushindi dhidi ya Simba. Mfano ile goli la Miquissone Chetu Chetu Chetua, Simba walipewa sana nafasi, na kuna mechi Yanga wali equalize mara mbili, Charles Boniface Mkwasa kocha pale. Simba ilikuwa ya moto, lakini Yanga walichomoa wakatoa draw 2-2 na Simba ndo waliomba mpira uishe. So wakati mwingine hata kama timu yako ni dhaifu inacheza na timu iliyo imara, matokeo yanaweza kawa upande wako. Is it?
Yeah. Kwa sababu mechi nyingi hususan za Simba na Yanga ikitokea mpaka yanafika magoli 5, basi ujue hapo kunakuwa kuna gepu kubwa limepishana. Lakini mara nyingi pia timu labda kama Simba labda leo hii labda watu wanaona ni dhaifu, lakini katika mashindano kama haya ambao wanakuja kukutana na Yanga ambao wote ni mahasimu, huwa ni mechi ngumu kutokana kwamba Simba anaweza akashinda kutokana kwamba Yanga washajipa moyo wa kujiamini. Sasa kile kitu pia Yanga sasa hivi kwa sababu wanaye Engineer anaongea na wachezaji kila muda kwamba hii mechi inaenda ni tofauti na zile zilizopita. Lakini mtu akija kwa kujiamini zaidi matokeo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo mimi na imani kwamba kwa Yanga kwa ishajua kwamba kosa alilofanya katika dabi ya Azam, kwa hiyo hii mechi haiwezi tena kujirudia kwa sababu yule ambaye hatarajii kushinda huwa anashinda. Sababu hata leo katika uwanja huwezi kukuta Simba wako wengi, utakuta Yanga wako wengi kwa sababu wana imani wao 100% kwamba wanaenda kushinda.
Sawa. Meja Kesere anasema kaka, leo nimejiandaa kisaikolojia mapema mno kujiamini kwetu sisi wananchi, nahisi kuna jambo baya litatukuta. Haya. Sio mimi. BinZubeiry, SMS za Ally Kamwe wakati yupo hii inajitokeza mara. Sawa. Asalamu alaikum, naitwa Shemkondo Arusha. Dabi haina mwenyewe, kikubwa kila timu ifanye mchezo uwe mzuri. Tutakiane kila heri. Sawa. BinZubeiry, naitwa Ndundu kutoka Mpanda Katavi. Leo Simba anakufa 8-0. Ye jamani, netball jamani. Hivi pia mnauchukuliaje? Haya. BinZubeiry Ndundu kutoka Mpanda. Sawa, nimesoma message yako, niende kwenye Instagram nimalizie. Muda na wenyewe umeshanipa mkono hapa. Salum Kigunia, kaka nawafuatilia nikiwa kota za jeshi Gongo la Mboto. Naomba kuuliza Edo kwa sasa anacheza timu gani au ameacha mpira?
Edo, jibu swali lako kaka. Simba alitolewa CRDB Bank Federation Cup kwa sababu ya uchovu. Sawa jamani, ambao sijazifikia meseji zao wataniwia radhi sana. Edo, jibu hilo swali tumalizie. Uko timu gani sasa au mpira umeacha?
Raundi ya kwanza nilikuwa nipo Ruvu Shooting. Niko championship Ruvu Shooting.
Championship.
Lakini sikuweza kuendelea raundi ya pili kutokana na makubaliano ya timu hayajaenda ambavyo tulivyokuwa tumekubaliana.
Sawa sawa. Edo, ungekuwa sambamba na kocha Benchika mnapanga lineup ya Simba ya kuanza leo, ungepangaje kikosi chako? Tuanze golini,
Na nani yule Mwarabu yule?
yule Mwarabu yule aitwa Ayubu.
Ayubu.
Namba 2, namba 3
Kapombe. Zimbwe.
Zimbo, namba 4 Inonga, namba 5 Chemalon, namba 6
Inonga. Shemalon. Ngoma.
Ngoma, namba 7
Namba 7 Kibu.
Kibu, namba 8
Na Kanute. Kanute.
Kanute, namba 9
Namba 9 Jobe.
Job, 10, 11 Miquissone.
Chama. Miquissone.
Standby player wa kuingia
Mzamiru.
Mzamiru,
Chasambi.
Chasambi. Sawa, twende kwa Yanga. Mrisho, ungekuwa karibu na Gamondi umshauri lineup ya Yanga ungeandikaje?
Diala, Yao Yao,
Diala golini, Yao Yao,
Lomalisa, Jobu, Mpemba,
Lomalisa, Jobu, Pemba. Mpemba ndo nani? Hatunaga hizo bwana. Taje bwana jina lake.
huyu nani Mzanzibari, Baka, Baka, Mkude,
Baka. Mkude.
huku anakwenda Zingeli, Zingeli, 8 Mudasir, 9 na 10 Mzize na Msonda, 11 Ziki.
7 hiyo. 7 Nzengeli, 8 Mudathi, 9, 11 Aucho umemwacha benchi hapo. Aucho umemwacha benchi.
Sasa kikosi kipana.
Sawa mtazamaji, nilikuwa nawe tangu saa 2:30 asubuhi. Tumekuwa na Sports AM tofauti kidogo, tumechanganya ladha na hivi ndivyo tunavyofikia tamati, nikiwa na vijana hawa ambao waliwika katika timu hizo Simba na Yanga. Edward Christopher upande wa Simba na Mrisho Ngassa upande wa Yanga. Jina langu Mahmoud BinZubeiry. Kumbuka leo ni siku maalum ya watani wa jadi. Mwisho wa Sports AM maalum ya watani, basi ni mwanzo wa show nyingine maalum kuelekea watani wa jadi leo.